Tu kwamba hivyo ndio sawa sawa, au maneno yasiyokuwa ya fikra, maneno ya matu juhala, anayeweza mtu kusema kwamba wacha kinuke. Sasa KIKISHANUKA ni maana yake nini? KIKISHANUKA ndio utakaa wewe katika nchi, atakaa shangazi yako katika nchi, atakaa babio katika nchi, panakalika tena mahala hapo. Hilo la kwanza. Lakini la pili la kufikiri ambalo Mungu ametuambia katika Qur'an, ametuambia kila mara, akituambia anataka tuzitumie vizuri zile akili zetu. Anasema afala taqilun, je, hamtumii akili zenu nyinyi katika kufikiri mambo? Afala tatafakkarun, hamfikiri vizuri mkaingia ndani katika kufikiri. Katika jambo lolote ukitaka kulifanya ni sharti ufikiri vizuri. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata, ukitaka kufanya jambo fikiria mwisho wake. Mmefikiri vizuri mpaka mnaona ati ni mahala unaweza ukafanya jambo lolote.